Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu katika kipindi cha MCL Sports, na leo kama kawaida tuko na tukio kubwa ambalo limetukutanisha katika swala zima la kuangalia klabu ya Yanga. Yanga leo au leo kuna ugeni ambao umetufikia ofisini kwetu na ni juu ya tukio lao kubwa la tarehe 15 mwezi huu. Wana tukio kubwa la kuweza kuwakusanya wanachama na wadau wa klabu hiyo juu ya kuweza kuhakikisha wanapata nguvu ya kifedha kupitia wanachama na hao. Na studioni tunaye Dr. Ruhago ambaye ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya hilo tukio kubwa ambalo wameliita jina la Kubwa Kuliko. Pamoja naye nitakuwepo nami mimi mwongozaji wako Hatim Naheka katika kipindi hiki. Dr. Ruhago, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Eka.
Okay, asante sana. Dr. kwanza kwa kifupi ungeanza kuelielezea nini Kubwa Kuliko? Kubwa Kuliko ni nini? Mtu akisikia kitu kinachoitwa Kubwa Kuliko ndani ya klabu ya Yanga.
Ya, Bwana Eka, labda kabla sijafika kwenye Kubwa Kuliko, nikwambie Kubwa Kuliko imefikiwaje.
Ndio.
Sisi kama kamati ya hamasa ni tumekuwepo na tunaongozwa na Mheshimiwa Mavunde, naibu waziri ambaye ndio mwenyekiti wetu, na tunafanya kazi kwa pamoja na uongozi wa sasa chini ya Dr.
Ndio.
Msoro.
Okay.
Na ni kamati ambayo imekuwepo na ina hadidu za rejea ambazo wakati wanaingia madarakani walikuta kamati ipo tayari na wakafurahishwa na vitu tunavyofanya, wakaibariki iendelee.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja. Nitaka nianzie pale kwamba kamati ya hamasa chini ya Mheshimiwa Mavunde na kamati ya utendaji wote tuko pamoja kwenye hili.
Okay. Ndio.
Katika hadidu za rejea ilikuwepo mambo mengi, eh? Ilikuwepo mojawapo ni kuandaa na kufanikisha zoezi la uchangiaji wa klabu ya Yanga na kuwa na mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.
Mirefu. Okay.
Na mojawapo ilikuwepo ni katika namna ya kuandaa namna nzuri ya kukusanya fedha na kuangalia ile nani iliyokuwepo tayari ambayo iliitwa nani ya Zahera, kwamba inaendelea kuwepo na sisi tuna complement, tunakuitaje,
Ndio. Kuijazia.
kuijazilizia ili tuende kwetu pamoja, pamoja na kuangalia na kushauri namna nzuri ya kujisimamia na kuwa pamoja.
Okay.
Sasa katika yote hayo, katika nani ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, tulikuwa na mikakati mingi. Kamati hii ilizinduliwa Dodoma, Morena Hotel mwaka huu.
Ndio.
Ilikwenda vizuri sana na tukaanza shughuli zetu hizo na tukaingia msituni kwa maana ya kwenda kwa wadau wote.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya hatua ambazo tumefanya. Lakini baada ya pale tukaja na hili sasa ambalo ni Kubwa Kuliko. Kubwa Kuliko ni hitimisho la kazi za kamati hii na ni mojawapo ya namna ambayo tunaitumia sasa kama fundraising kwa ajili ya kuchangia, kuongezea kwenye vyanzo vingine vya mapato ili tuweze kufika mahali pazuri.
Okay. Okay. Na maandalizi sasa kwa ujumla ya tukio zima mpaka sasa yamefikia wapi?
Maandalizi naweza nikasema yako karibu 95%.
Okay.
Vimebaki vitu vichache tu vidogo vidogo vya kuweka sawa.
Okay.
Wadau wote kadi mbalimbali zimeshakwenda, watu wameandaliwa na kuingia kwenye Kubwa Kuliko kuna namna nyingi.
Okay.
Ni lazima uchangie, ni mojawapo ya kuchangia. Ukinunua kadi yako kuja kwenye shughuli ndio umechangia Yanga.
Na hizo kadi mmezitengeneza kwa milengo gani na kwa maana ya protokoli gani?
Ziko namna mbili Bwana Hega.
Ndio.
Ziko namna mbili. Namna ya kwanza ni online.
Ndio.
Ziko online ambayo tutawapatia jinsi kuonyesha namna taratibu zote zinavyoweza kuuzwa. Unaingia kwenye, kuna system, unaingia kwenye nani, kwenye simu yako ya mkononi, itakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kwenda mpaka unapopata tiketi yako.
Okay.
Ziko tiketi kuanzia shilingi 50,000, 100,000, 1,000,000, 5,000,000, 10,000,000.
Ndio. Okay.
Na kwa mfano tuchukulie mfano wa meza ya 1,000,000.
Ndio.
Unaweza kununua tiketi yako ya shilingi 100,000 moja. Mkiwa 10 kama hapa, mnakuwa na meza yenu.
Okay.
Na mnaipanga kwamba sisi tunataka ipambweje, iandikweje.
Okay.
Lakini bado tukaona hapana, tukahitaji sasa tuende karibu na wananchi, karibu na wadau. Tukatafuta tiketi nyingine ambazo sio za online, ambazo sasa unaweza kainunua Kwenye vioski mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali ambazo tumeziandaa. Na hizi tiketi ziko kwenye vituo naweza nikavitaja vifuatavyo, yani vichache sio vingi sana.
Tuje baadhi tu.
Kwa mfano tiketi hizi ni labda kwanza nizungumzie security features zake. Ni zina unique QR code ambayo ni lazima itambuliwe na mfumo wetu wakati wa kuingia.
Ndio.
Kwa hiyo sio rahisi kugushiwa. Na hii ina hologram unique kwa kila tiketi. Na hii yote tunajaribu kuepuka kuingia watu ambao sio nani.
Watu ambao okay.
Kwa sababu hili sio pamoja kwamba tutakuwa na chakula na vinywaji na nini. Hii maana yake sio kuja kula wala kunywa.
Ndio.
Maana yake kubwa ni kuchangia.
Ndio.
Sasa hizi tiketi zinapatikana maeneo yafuatayo.
Ndio.
Kuna Clouds Media Mikocheni, EFM Kawe, Born to Shine Mwenge, Mr. Price Mlimani City, Klabuni Yanga, Big Respect Kariakoo, Flamingo Pharmacy Tabata, Vunja Bei Sinza, Da Live Mbagala, Feltisha City Mall, Dick Sound Magomeni, Toto Azikio Petrol Station, Kings Barber Shop Kigamboni, Robi One Fashion Kinondoni.
Okay.
Kwa
Haya ndo maeneo ambayo mtu akitaka tiketi anaweza kwenda kuyapata.
unaweza kwenda kuipata ya.
Okay. Na mpaka sasa mwamko ukoje wa kununua tiketi mnavyouona kama kamati?
Mwamko unaendelea vizuri.
Ndio.
Mwamko unaendelea vizuri na ndio maana tumekuja hapa tena kuendelea kuhamasisha ili swala hili lisimpite mtu yeyote, mwana Yanga yeyote.
Okay. Na nakumbuka hili jambo ni mtambuka kidogo kwa kipindi kirefu, limeanza hapa ndani ya mwaka mmoja tuseme. Mpaka sasa hivi limekuwa na mchango gani kwa klabu hasa katika wakati huu ambao Yanga inaendelea kuboresha timu yao?
Imekuwa na mchango mzuri sana kwa sababu tayari hakuna kitu kizuri kama amani.
Ndio.
Mahali popote, iwe kwenye familia yako, kwenye mahali pa kazi, imeleta amani kwenye klabu.
Okay.
Kwanza umeona tumetulia, watu wamefanya uchaguzi mzuri, tuna uongozi tayari upo tayari, na kuna vitu kama hivi ambavyo vilikuwa havipo, ulikuwa hujawahi kuona kwa kamati ya hamasa, watu wanatulia. Ukiwa kwenye magrupu ya WhatsApp, kuna magrupu ya matawi, wanachangia kwa kadi za kawaida kama hatua ya kwanza. Wamekuja kwenye hili kubwa kuliko na wenyewe wanachangia. Kwa hiyo imeleta amani, imeleta kuwa pamoja.
Ni tukio kubwa. Watu watarajie ni watu gani wakubwa ambao wanaweza kuwepo kwenye tukio hili, kuanzia mgeni rasmi au watu ambao ni wakubwa katika nchi yetu?
Kitu cha kwanza, watu wakubwa ni wapenzi na wanachama wa Yanga.
Okay.
Ndio watu wakubwa. Au ndio watu tunao aim. Tuna wageni wengine ambao tumewaalika kwa heshima zao. Kuna wazee wa klabu wote watakuwepo, wamealikwa. Kuna wachezaji wa zamani wamealikwa. Mgeni rasmi mtajulishwa.
Okay.
Na ni mgeni rasmi kweli kweli. Naomba leo nisiingie huko.
Okay.
Lakini kuna mgeni ambaye tumemwalika ambaye amethibitisha kuja, ni Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Atakuwepo kama mwalikwa, lakini swala la mgeni rasmi naomba utupe muda kidogo.
Okay. Unawaambia nini wanachama kwa maana ya kuendelea juu ya kuweza kupata? Kuna wengine wanaweza wakapata wasiwasi labda kama yale hii ni mifumo kama ya ununuaji wa tiketi kama zile za kuingia uwanjani, baadaye zinapata shida.
Ninachotaka kuhamisha wanachama na wapenzi wote wa Yanga, tumejipanga. Hiki ni kitu tofauti kabisa na timu ya iliyopo kwenye hamasa hii. Ni watu ambao ni weledi, tuna weledi mkubwa, na ndio maana kama nilivyoeleza tangu mwanzo, tiketi zote, hakuna tiketi hata moja ambayo itafojiwa.
Okay.
Na sasa hivi mtu online ukikata tiketi, hata sasa hivi ukikata tiketi tunaona kwenye simu. Ndio.
Tukio litaanza wakati gani na litamalizika wakati gani labda?
Tukio linaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Okay. Okay.
Katikati hapo kutakuwa na vitu vingi kama ratiba itakavyo tolewa baadaye.
Ndio.
Tutakuwa na vitu vingi. Lakini kama kwa namna moja ama nyingine mtu hataweza kufika, tumetengeneza utaratibu mwingine wa mtu kuiangalia online.
Ndio.
Utaingia kwenye website unalia www.kitangoma.com, ukienda mle itakuelekeza, utakwenda Yanga, kuna maelekezo itakwenda moja kwa moja taratibu.
Okay.
Unaweza kununua kwa shilingi 1000, airtime ya 1000, au unaweza kununua kwa shilingi 3000. Ukinunua 3000 utaangalia nani taratibu nzima zote.
Ndio.
Zoezi zima kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10. Yaani hiyo bando yako haitakata.
Ndio.
Na unaweza kununua kwa kutumia simu yako, M-Pesa, Tigo Pesa au nini. Ukiwa nje ya nchi unaweza kutumia hata hapa hapa ndani ya nchi. Unaweza kutumia kwa kutumia Visa card yako au Mastercard yako, ukaswipe mle ukaendelea. Na katika kuswipe na kuendelea kuangalia online tayari umeichangia Yanga.
Mpata vizuri Dr. Ruhago akielezea juu Mpaka chini ya swala zima la tukio kubwa la tarehe 15 la tukio kubwa la Kubwa Kuliko, ambalo kwa mujibu wa ratiba yao ni kwamba litaanza saa 4 asubuhi na kumalizika saa 10 jioni. Kwa hiyo ni muda mzuri wa watu kuweza hata na familia kwenda kuangalia nini ambacho kitaendelea. Na nafikiri tutaendelea kukupa ratiba kamili na matukio mengi zaidi kadri hata alivyosema juu ya mgeni rasmi na matukio mengine muda unavyozidi kwenda, lakini kubwa ni kuendelea kuichangia klabu ya Yanga na kuweza kununua tiketi kwa haraka na bila kusubiri mpaka mwisho ndo waanze kununua tiketi. Nunua tiketi yako haraka sasa, mjumuike kwa pamoja, marafiki, kikundi, ili muweze kujumuika pamoja juu ya klabu ya Yanga.
Subscribe MCL Digital.